Jasmine kule nyuma pale. Mwili wako unasema una afadhali kidogo. Afadhali ipi ulioipata?
Ila tangia nimegundua hilo tatizo, nilikuwa sijawahi kunywa zile dawa, lakini dawa nyingi hizi tiba mbadala nilikuwa nakunywa, alafu na zile age nutrition nimekunywa sio muda mrefu sana, lakini bado nikawa sina amani, kwa sababu nikienda kucheki naambiwa bado positive.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeendelea tai hapo hapo hivi, mdogo wangu akawa na pambana, maana yeye alikuwa amesipali kafanya kama miaka 10, sasa hivi yuko nyumbani tu.
Mm.
Sasa akawa na search kwenye mitandao, nafikiri ndo akakupata, ndo akaniambia, dada, nimepata mtu mwingine, ngoja na kwenyewe tujaribu.
Mm.
Lakini tangia nimeanza kutumia hizi dawa siku ya Jumamosi, nimeona mabadiliko mengi kwa kweli.
Mm.
Dokta, mimi kula chakula nilikuwa nakula kwa sababu nataka nisife, lakini hakuna chakula kilichokuwa, yani naweza nikafurahia nikala, then nilishaanza kujikuna.
Mm.
Kwa hiyo vikawa yani mawazo yakawa yananichanganya sana, lakini tangia Jumamosi kufika Jumatatu nikakuta nimeanza kula chakula kinanoga, halafu hii mishipa ilikuwa nikiangalia ilikuwa myeusi ndani, damu kama nyeusi, lakini kuanzia kama Jumatano Aprili nikakuta hii mishipa imeanza kutoka weusi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ikawa imenipa matumaini sana.
Mm. Mm. Okay.
Ila hizi dawa zingine sijawahi kunywa.
Mm-hmm. Kwa ulichokipata ni kwanza, umekuwa na hamu ya chakula na ulikuwa huna hamu ya chakula.
Yes. Yeah.
Pili, mishipa imeanza kuonekana na kuwa na rangi kidogo.
Halafu hivi vidole vilikuwa kama vina mistari mistari.
Mm. Mm. Mistari imekuwa mingi kwenye vidole.
Yes, nakuta kama mistari imeanza kufifia.
Mm. Mm.
Halafu pia
Hello. Hello. Mm-hmm.
matumaini, kwa sababu nilikuwa nafikia mahali nakata tamaa, mpaka huyu mdogo wangu ndo mshauri wangu wa karibu ambaye katika familia nzima ndo ananijua.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia, dada, labda uanze vidonge. Nikamwambia hapana, kama kufa acha nife tu. Kwa hiyo nikawa yani nakuta kama nimepata matumaini mapya.
Mm. Mm. Okay. Hadi sasa ni siku ngapi umetumia hii wiki sasa?
Wiki namaliza kesho, ni siku 6.
Wiki ni kesho siku 6.
Saizi nimeshatumia siku 6.
Mm-hmm. Mimi ningekuomba ukariri namba 11 Alafu wiki utakuja timiza siku 7, alafu tutaona picha hii ya kwanza na picha ya pili.
Okay, kwa hiyo ni namba 11.
11 tu, andika tu 11.
Sitaweza kuhesabu.
Nimekiona kipimo chako kilivyo. Kwa hiyo tutaangalia tena baada ya wiki, tutaandika hii 11. Nikumbushe tu Msigwa, kabla tujapima niambie Msigwa tuliandika 11 ya kipimo changu.
Okay.
Aha.
Sawa.
Na mimi ningeomba ungekipiga picha
Okay.
ili tuangalie picha ya siku 7 nyingine.